Kama kawaida Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Nataka tu reflect mkutano wa jana wa Wiper ambapo Kalonzo Musyoka aliwakaribisha viongozi wa party tofauti tofauti, wale ambao tunaweza waita wa upinzani. So kuna point hapa hivi very interesting. Kuna mwanamke alikuwa anashangilia pale na kurusharusha hivi towards kidogo kidogo. Alikuwa so funny, nataka usikize hii video yake wakati Muturi alikuwa anaongea jinsi ambavyo alikuwa na inject huko ndani. Sikiza hii video tukiendelea.
Kama ingekuwa isipokuwa ni sisi ni watu wa kufuata sheria. Kesho tungesema Otoko enda Sugoi. Hapa ni kweli.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Naye Rigathi Gachagua, master planner, baada ya William Samoei Ruto kukasirika na Ruto must go na hata mkuu wa majeshi kutokelezea kusema kwamba hiyo kitu itulie, amekuja na msimu wa one term na amefanya hiyo kitu tena. Hebu sikiza hii video, kulichacha kuchacha.
Ati ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana.
And yes, of course, hawana agenda. Hiyo ni ukweli kabisa. Opposition yenye tuko nayo haina agenda. Agenda yao kubwa kabisa ni kumtoa William Samoei Ruto ndiposa waweze kujipanga. Sikiza hii video, utacheka wewe mwenyewe.
The most important thing ndio Kenya iendelee, Ruto must. That is the most important thing. Na yeye ana shida akitupigia kelele ati hatuna agenda. Tuko na agenda. Agenda ni kufukuza yeye kwanza, kwa sababu Ruto ndio tutengeneze uchumi. Ruto lazima afanye nini? Ndio turekebishe maneno ya matibabu, lazima Ruto afanye nini? Ndio tuokoe dignity ya payslip, lazima afanye nini? Ndio tumalize mambo ya mauaji ya watoto, lazima afanye nini? Kwa hivyo ndio Kenya irudi laini, ndio turekebishe uchumi, turekebishe mambo ya matibabu, hawa watoto ya Gen Z wasome, university ikuwe sawa. Hiyo maneno yote hawezi yawezekana Ruto akiwa kwa kiti. Kwa hivyo William Ruto, wewe usitupangie ajenda. Wewe panga ajenda yako ya wizi, panga ajenda yako ya kuua vijana. Sisi tuko na ajenda, na ajenda ya kwanza ndiyo Kenya iboreke, ndiyo kazi iendelee, ndiyo Kenya isimame. Lazima wewe ukuwe one term. Kazi ile imebaki iko kwenu sasa. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndiyo dawa ya Kasongo. Kwa hivyo mchukue vitambulisho, mjiandikishe kura, na kwa mtandao mtusaidie, si ndio? Kwanza hii Kasongo anaogopa nyinyi sana, anaogopa nyinyi sana kwa mtandao. Hesabu na formula ya kufukuza Kasongo iko hapa. Unless matter is done, it is too far away. That is the only disappointment. 2 years a long time. Haki ya Mungu, hii uchaguzi ingekuwa kesho, tungenyoa hii mtu, si ndio? So I want to assure the people of Ukambani, and this is a message muende nayo nyumbani, that you are on the right side of history.
Naye Kalonzo Musyoka hakuweza kuachwa nyuma. By the way, alinifurahisha sana. Kalonzo Musyoka amekuwa ni mzee mtulivu sana by the way, of which ni vizuri because saa hii tunafukuza William Samoei Ruto kwa sababu si mtulivu kwa njia yote ile. Hana heshima jinsi ambavyo anaongea kwa majenzi, hata kutubu ni shida, kusema pole, samahani ni shida. So Kalonzo Musyoka aliweza kuwaka jana, aliwaka, na ningetaka kuona more videos za Kalonzo Musyoka akizungumza sasa kama jana. Watch this video tukiendelea.
Yaani William Ruto na timu yake wanataka kumshika ndugu Riggy G, waseme Ati ameincite watu. Kitendo cha kumkamata Riggy G, I want you to know, Kenya kwisha, Kenya kwanza. Tutatoka katika kila pembe, tutaenda tuwafukuzeni. Why do you want to go ahead? Kwa nini mnataka kwenda nyumbani hata kabla ya uchaguzi? Mkijaribu kumshika Riggy G na hii mlima yote na Mount Kenya South, tuamuke tuseme muende nyumbani, mtaenda. Wataenda, wataenda. Wangapi akimshika Riggy G wataenda nyumbani? So mambo ya matisho, wacheneni na matisho. Follow whatever you are able to do in terms of following the Constitution. Unfortunately for you, Mr. William Ruto, you swore to uphold the Constitution of Kenya. You swore, I must remind you, to uphold the Constitution of Kenya. And some of the things you are trying to do together with your fellow administrators in this failed administration are clearly anti the Constitution and they are impeachable offenses. Na itakoma, haitakoma hapo impeachable offense. It can even go to the International Court of Justice. Kumbukeni, kumbukeni, tulisema this nonsense about abduction lazima ikome. We are repeating it from here, nikiwa nyumbani. Ni lazima mkomeshe abduction. Na kama mnaomba msamaha, uwe realistic. You cannot give conditional apology.
Msamaha jana na tunakataa msamaha kwa sababu tunai reject, kwa sababu watu ambao ni rika yangu na wengine wadogo kuniliko waliuawa, hawajapewa ridhaa, hawajaweza kutuambia ni nani anaua wananchi wetu, mbona kuna utekaji nyara. Kwa hivyo hiyo kwetu ni kutupumbaza na ni kawaida yake hekala ya Abunuwasi. Ya pili ni kukuambia ya kwamba juzi tumesikia kama wakili, tumesikia wanasema wanataka kuhamisha seal kutoka kwa ofisi ya Attorney General. Nataka Wakenya wajue that is a unit of national unity. That's a symbol of national unity. And number two, hiyo ndo kama signature. Wakiamka asubuhi wanataka kuuza nchi, wakitaka kukopa pesa watafanya ugalagai. Tunataka kuambia Ruto tunawaangalia, tuko hapa ngangari, hatubanduki kama upinzani.
Nikimalizia, wacha nimalizie na video ya JB Muturi. Jamaa aliweza kuongea vizuri kabisa. Ya, watu wamesisimuka, yani hakukuwa ni kutulia. Hiyo comeback sijui itakuwa aje, wacha tuogoje tusikie jinsi ambavyo William Samoei Ruto atarespond, because yale maneno ambayo yalizungumzwa jana, wapende wasipende, watazungumza. Sikiza hii video nikimalizia, na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please nakuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napo na kuwekelea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopina na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Mwisho inshallah skute bila zembius next small. Ciao ciao.
I want to assure you, nyinyi ndugu zangu, unajua nilikuwa nimeambia mheshimiwa ningekatia hapa, lakini nikasema wacha nizunguke kidogo nione vile Kenya iko, vile inaharibiwa na William Ruto, eh? Kwa sababu sisi ametukera sana. Yangu ni kuhakikishia kwamba ndugu zangu na dada zangu, sisi hapa mkituona hivyo tuko na nia, eh? Gen Z mmejam, na kama mmejam, one term, one term, Ruto one term, Ruto Sugoi direct, Harambee! This team is united. Please have peace. Have peace. And I can assure you, we are going together and we are going to deliver this country out of bad governance. God bless you. Harambee! Harambee!
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.